Roma, kwanza hebu njoo huku nikuulize swali, maana kuna swala linaleta utata sana huku,
Amalizia kupiga pasi kwamba nini?
kwamba kwenye ile video ya Diaspora inasemekana kwamba, yani imeonekana kuwa simu inapigwa kutoka kwenye call box afu inaita imeseviwa.
Ah. Hizo nimeziona nyingi sana. Kila mtu kama watu wameona haiwezekani sijui.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa unaliongeleaje kuhusu hiyo swala wewe?
Nilitweet wezi ngoja kwanza, yaani kupiga pasi nimeacha.
Angalia usije ukaunguza hiyo chupa. Okay, iko sawa.
Nilitweet juzi kwa sababu nimeona hizo comments nyingi sana. Sijajua kwa nini, sijajua watu wanakwama wapi. Kwa ngoja nianze kwenye idea ya Diaspora. The way nilivyopata hiyo nanili wazo la kuja na nyimbo hii hapa. Wazo la kutengeneza nyimbo hii mimi nilikuwa nalo miaka mingi sana. Miaka mingi sana nyuma, na nilipata baada ya kuangalia movie.
Kama mwaka gani ulikuwa?
Eh bwana, miaka mingi sana mimi toka niko shule, huwezi amini. Kwa sababu hiyo movie ndio movie yangu namba moja.
Wow.
Yaani ukiniuliza movie yangu namba moja ulimwenguni, yani kuipenda na kuielewa, inaitwa Deadly Voyage. Deadly Voyage, na actor wangu huyo ndio actor wangu namba moja, Omar Epps, ndo my best actor yani dunia nzima kila siku.
Okay.
Ndo ameact, ni inaitwa Deadly Voyage au ni jamaa wa kutoka nchi gani wame stole away. Jamaa wale walizamia meli kuja kiwanja. Miaka hiyo walikuwa wako kama 7 8, walizamia meli ilikuwa ni meli ya mizigo, wakajificha kwenye magunia huko ya nini, maharage sio ya mahindi yale. Ni movie ya zamani, movie ya 96.
Okay, inabidi nikaicheki hiyo.
Bonge moja la tambala, bonge moja la movie. Walizamia meli wakauliwa wote. Kwa hiyo aliyefanikiwa kutoboa ni huyu ndio huyo Omar Epps sasa.
Mmoja.
Akaja akadondoka. Sasa kwenye ile movie huwezi amini hata kuna shot moja imeonekana kwenye video ya Diaspora. Yaani hiyo shot mimi nimeitoa kwenye hiyo movie. Natoka miaka hiyo mimi ninayo. Nikipendaga kitu kwenye movie, yani lazima nikiweke sana akilini na nasema nitakuja kukipractice.
Wow.
Na nilimwambia sana Nicholas aipate. Kwenye ile movie wakati Omar Epps wanaondoka sasa, sababu si unaingia kwenye meli. Lakini ujue meli labda itaondoka lini, ila unajua within few weeks later, sawa. Kwa hiyo wakati ile meli ndio inataka inangoa, alionekana mke wake. Omar Epps alimwacha mke wake mjamzito. Ana mimba. Kwa hiyo wakati wanaondoka yule mke wake alikuwa anasogelea kama nyavu fulani hivi, imekaa kama fence hivi. Mke wake anazisogelea.
Wow. Wow.
Alafu anaangalia ile meli the way inavyoondoka, mke wake mjamzito. Baadaye huko movie inaisha, alikuwa akashapata mtoto, alijifanikiwa kujifungua, ndio jamaa anampigia simu sasa mke wake. Analia kwamba nimetoboa kiwanja, lakini nimetoboa kwa tabu na wenzangu karibia wote wamekufa. Na mmoja aliyekufa alikuwa ni ndugu yake. Kwa hiyo akasema huyo mtoto nitampa jina la bonge moja la tambala babu, asikwambie mtu.
Wow. Hiyo lazima nikaicheki.
Sasa hiyo shot ndo Mama Ivan kama umemwona pale na Jide yuko kwenye hiyo fence. Hatukuipata ile, umeona hatukupata ile exact, lakini ile wazo nilikuwa namsumbua sana nikasikia sana mpigia simu, make sure tunapata fence.
Nimeona pale.
Nancy akae kwenye fence kama anaongea na simu na mimi. Alafu Jide anatokea kwa nyuma. Sasa ukiangalia movie iko hiyo part. Kwa hiyo mwanamke mjamzito, alafu kuna shosti wake ana.
Oh. Bonge la idea.
So turudi kwenye swali lako sasa ulilolisema la kwamba ni kwa nini video imeapia nilivyopiga ile call kule imeenda
Kule imeenda kama imeseviwa yani.
imeseviwa. Sijajua kwa nini watu wameshindwa kuelewa, lakini music video is not a movie. Hauwezi kuweka kila kitu, movie ina masaa mawili. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba mimi nimetumia call box na watu ni wapi tu tafsiri. Call box ama hizi tunaita pay phone ni simu tu kama ile landline nadhani ya nyumbani, yani simu kama hii. Mtu kwa mifano. Yaani watu wakisikia call box wanaweza wakahisi kama sijui ni nini. Sina kwa simu kama hii. Ambayo hii mimi naweza nikakupigia kwa simu yako ya mkononi. Sasa kwa nini nikikupigia simu yako mkononi inatokea kitu gani? Obviously inatokea namba.
Inakuja namba
Yeah. Kwa hiyo ile kisimu kama hiki ndio tuichukue tuipeleke barabarani tukaiweke kwenye kile kibanda cha simu. Ndio kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo simu ina namba. Kwa hata zile call box.
ambayo ina mfumo fulani wa kulipia.
Exactly. Kwa hiyo ndio pay phone.
Yeah.
Kwa zile call boxes zinakuwa zina namba. Rudi hata kwenye movie, hujawahi kuona movie mtu anapiga kwa kutumia call box, alafu yule aliyepigiwa ana hit back the call. Unaonaga kwenye movie?
Yeah.
Sasa ame reply vipi hiyo call? Si kwamba pale kuna namba anakuwa anaona. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba maisha ya huku ni maisha ambayo mtu anawasiliana na ndugu zake mara kwa mara, mara kwa mara kila siku. Video yangu mimi, tafsiri ya ile video ni kwamba ile call box ni call box ambayo iko karibu na sehemu ambayo mimi nafanya shughuli zangu za kuniingizia kipato. Na ndio maana nilipomaliza katika shughuli zangu mara kwa mara huendaga pale kwenye ile call box na kumpigia Mama la mama. Tunawasiliana mara kwa mara. Utajuaje tunawasiliana mara kwa mara? Ni the way nyimbo ilivyoanza, nilivyoanzisha wimbo. Wimbo umeanza tuna kwamba umwambie sikupenda kuikimbia. Yaani huwezi kumpigia mtu simu from nowhere tu ukaanza oya, oi, alo, umwambie sikupenda, hapana.
Umwambie.
Ile ni kwamba ni kama kuna conversation ilikuwa huku nyuma zinaendelea, unaelewa sasa zinafanyika kwa njia gani? Obvious kwa njia ya simu. Kwa hiyo ile call box ni call box ambayo mimi naitumia mara kwa mara. Sasa nikimpigia mama la mama, yeye anaona tu namba ya Marekani siku ya kwanza hiyo.
Yeah.
Kesho nimempigia tena, kaona namba ile ile.
Ya Marekani siku ya pili.
Hawezi kujua kwamba hapo natumia kitu gani kupiga. Siku ya tatu ya nne ameamua kuisave.
Yeah.
Siku ya tano amemisi mume wake, kaona kabisa atafute na picha nzuri aiweke ili ukipiga simu hiyo inaita. Watu wengine wamesema ni WhatsApp call, it's not WhatsApp call. Ukipiga WhatsApp call pale chini lazima pajiandike WhatsApp voice call, kitu kama hicho, WhatsApp voice call. Lakini ile ni normal call, ni simu ya kawaida. Kama hii hapa ambapo nampigia mtu. So ni call box ambayo napenda kupiga simu mara kwa mara. Kwa hiyo mama la mama akaamua save kama vile mimi ninavyowapigia watu wengine tu simu. Kwa mfano hata sasa hivi mimi naongea na simu, sio simu yangu imekaa. Nikimpigia mtu kwani atajua anatumia simu gani? Yeye ataona tu namba la Marekani pale +1 442 221 21 21.
Hawezi jua. Yeah.
Kwa obvious anakuja tu ana save. Ndio maana ile ikawa rahisi akasave hubby kwa sababu yeye hajui kama hii simu mume wangu ni ya baba ama ni wapi. Na mimi natumia simu hiyo hiyo kumpigia mara kwa mara kwa sababu yale ndio maeneo ambayo nafanyia kazi. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba ile video ina location moja pale kwenye gari wakati naenda kazini natembea na pale same dress code moja.
Shughuli zako. Moja. Moja.
Maana yake ndio maeneo yangu ya kuhustle, ya kustruggle, umeelewa vizuri, ya kutafuta. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimewajibia watu swali ambao
Okay, bila shaka watu watakuwa wameridhika kwa sababu mimi hapa mfano mwingine ni kwamba hata mimi hapa simu yangu moja ya WhatsApp natumia simu ya ofisini.
Simu yako ya WhatsApp.
Ya WhatsApp nimeweka namba ya ofisini. Kwa hiyo ukinipigia kwa kawaida inaenda kwenye ile desk phone kama ile pale.
Na ndio maana itakuwa ndo namba ile kwa sababu nimekusave mara tatu na namba zako tatu.
Yes. Kwa kuna namba moja kati ya hizo. Moja ni ya ofisini, yani ukipiga kawaida inaingia inaita ofisini kwangu. Wakati huo hata ile ile simu naweza nikawapigia nyumbani kwa kuwa wamenisave kama jina langu. Kwa hiyo yeah.
Kama jina lako. Ambao kama mimi unaweza kusave katika Roma 1, Roma 2, Roma 3 au kuna mwingine Roma New Roma, mwingine si Roma Usa, au pale pale kwenye ile namba yako ukaadi.
Yes. Yeah. Yeah.
Si unaweza ukaadi pale zikaja ukasave tena ukaadi pale pale.
Yes, ukaadi ukaweka namba nyingi, yes.
Of course yeah. Kwa hiyo hata mama mimi ndio hivyo hivyo hubby ni kama pale ameadi tu pale kwamba ngoja mwite hubby na akaweka picha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Mimi nikichukua picha yako na set pale, kila ukipiga inaonekana picha yako. Na ndio maana video inavyoanza inaanza Ivan anacheza game. Kachukua simu ya mama yake kama watoto walivyo. Ndio maisha yalivyo. Kachukua simu ya mama yake anacheza zake game.
Waga wanasumbua hao.
Sana huku mama yake anasukwa. Kwa hiyo Ivan anacheza game, Ivan anacheza game. Simu inaita, kaona baba yake pale kapiga. Kaona muongeze kitu zima, ngoja nimpelekee mama akaongee. Kwa hiyo mzozo ananiliwa call box ni kitu ambacho kinawezekana. Ishia hapo. Kuna nyingine wanazi programs zinakuwa zina namba zaidi ya moja. Najua. Aha, nyingine inakuwa namba moja, nyingine inakuwa namba zaidi ya moja, lakini nadhani zinajirudia zile zile. Yaani unaweza kuweka namba 6 au 10, namba 5.
Yeah, nadhani ilikuwa ni kwa sababu tu ya kutrack zile namba ndo walikuwa wanafanya hivyo mwana.
Mwanzoni walikuwa wanahofia hivyo kwa sababu ilikuwa ni rahisi.
Yeah.
Tunapita town tukajaribu practically kabisa, sio ile ya kushoot video.
Sawa bwana, shukrani sana kwa majibu yako.
Sasa
Wacha
kama nilikuwa nataka nipige pasi.
ya wewe endelee kupiga pasi.